Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Ni furaha yangu asubuhi ya leo na ni matumaini yangu umeamka salama ukiwa mzima wa afya na Bwana amekupa neema na kibali siku ya leo kuweko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Nami nachukua nafasi hii kukukaribisha kwenye kipindi pendwa kabisa cha Command Your Day hapa Chomozani. Na siku ya leo uko nami nabii wa Mungu, mtu wa Mungu Joshua BM, ambaye Bwana amenipa neema na kibali nikuletee neno la uzima asubuhi hii. Basi popote ulipo, ninakushauri tu uendelee kuconnect na uendelee kuwa sensitive katika wakati huu ambapo tunajifunza neno la Mungu. Amen. Now let's pray together for the glory of God. Heavenly Father, in the name of Jesus, ninakubariki, ninakutukuza Mungu mwenye nguvu na uweza wote. Asante kwa ajili ya majira haya na wakati huu ambao tena Bwana umeachilia neema na kibali ili wana wako wa kike na wa kiume Bwana waweze kusikia neno lako la uzima asubuhi na mapema kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Uhimidiwe, ubarikiwe, utukuzwe wewe utendaye maajabu, katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Bwana, nitumie kunena kama chombo kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ili Bwana kukaweko zaidi na zaidi sana kuinuliwa na kujengwa kwa maisha ya mtu mmoja kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa mtazamaji, karibu katika kipindi cha Command Your Day. Now, leo tutasoma kwenye kitabu cha Obadia 1 mstari wa 17. Tutakaa pale na tutaangalia vitu vichache ambavyo vinapatikana kwenye Obadia 1 mstari wa 17. Maandiko yanasema, bali katika mlima Sayuni watakuwako wenye kuokoka, nao utakuwa mtakatifu, na nyumba ya Yakobo watamiliki milki zao. Katika mlima Sayuni watakuwako wenye kuokoka. Bwana asifiwe. Tunapozungumzia mlima Sayuni, actually tunazungumzia mahali palipoinuka, mahali palikofanyaje? Palikoinuka, mahali pa juu palipoinuka, ambapo mahali pa juu palipoinuka, maandiko yanasema ya kuwa Mungu anaketi mahali pa juu palipoinuka. Kwa hiyo wakati wowote mtu anapoamua kupanda mahali pa juu palipoinuka, manake mtu anapoamua wakati wowote kumkaribia Mungu, kama anavyoandika kwenye kitabu cha Yakobo anasema nikaribieni nami nitawakaribia. So wakati wote mtu anapoamua kumkaribia Mungu, kumsogelea Mungu, maana yake ni kwamba anapanda katika mlima wa Mungu, katika mlima wa Mungu ambao tunasema mlima Sayuni, mahali pa juu palipoinuka. Nao mahali pa juu palipoinuka, Zaburi anatuambia ni nani atakayeweza kupanda katika mlima wa Bwana, na ni nani atakayeweza kukaa patakatifu pake? Maandiko anasema ni mtu yule mwenye moyo mweupe na mikono safi. Bwana asifiwe. Ukitafakari unakuja kugundua ya kuwa Mungu anaketi mahali ambako kwanza ni pasafi. Amen. Mahali ambapo ni patakatifu, mahali pa juu sana ambako hapakaribiwi na kitu kingine chochote. So now anasema ili mtu aweze kukaribia mahali hapa ni lazima kwanza aelewe na ajue, atambue ya kuwa anamkaribia Mungu ambaye ni mtakatifu, anamkaribia Mungu ambaye ameketi mahali pa juu palipoinuka. So inabidi na wewe sasa utengeneze mazingira ya kuinuka, kupanda katika vile viwango vya kiungu, kuinuka, kupanda katika vile viwango vya kiungu. Na tunaposema kuinuka, kupanda katika viwango vya kiungu, manake ni kuanza kugundua na kuelewa ya kuwa ni kitu gani ambacho Mungu hakitaki katika maisha, ni kitu gani ambacho Mungu hapendezwi nacho. Kwa hiyo unapoanza kujitenga na vile vitu, unapoanza kujitenga na mambo ya kimwili, unapoanza kujitenga na tabia za kale, utu wa kale unapoanza kuuvua, maana yake ni kwamba unainuka katika viwango vya juu, unainuka katika viwango vya ushindi. Nao anasema unapokuwa katika mahali pa juu, katika mlima Sayuni, anasema mahali pale pana ukombozi, mahali pale pana ukombozi. Kwa hiyo ukombozi unaanza kuchukua nafasi sasa, ukombozi unaanza kutokea, kuokolewa kunaanza kufanyika unapokuwa umeinuka na kupanda mahali pa juu. Ni lazima ukubali kwanza hapo ulipo uondoke, uingie katika mahali palipoinuka pa Mungu. Ni lazima ukubali kwamba kuna vitu kwenye maisha yako ni lazima viondoke. Ni lazima ukubali kuna vitu lazima uviachilie, ujitenge navyo ili uweze kupanda katika mlima wa Mungu, mlima ambao utakusababishia ukombozi. Haleluya. Anasema bali katika mlima Sayuni watakuwako wenye kuokoka. Kwa katika mlima Sayuni wako watu ambao wameokoka, watu ambao wamekombolewa, watu ambao wamesafishwa, watu ambao wamewekwa huru. Asubuhi ya leo unapoenda kazini, unapoenda katika shughuli zako, ni lazima ujue na utambue ya kuwa wewe sio mtu tu wa kawaida, wewe sio binadamu tu wa kawaida, wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni miliki ya Mungu, ambapo Mungu anakutegemea kwamba kupitia wewe aweze kudhihirisha ukuu wake, aweze kuleta ukombozi, nguvu ya wokovu iweze kudhihirika kupitia wewe. So anakutaka uinue viwango vyako katika eneo lako, katika biashara yako, katika familia yako, katika ndoa yako. Inua viwango vyako, panda juu katika mahali palipoinuka, katika mlima wa Mungu, katika mlima Sayuni, ili pale Bwana atengeneze wokovu wa familia yako, wokovu wa biashara yako, wokovu wa ndoa yako, wokovu wa kazi yako, wokovu wa maisha yako. Kwa unapopanda na kuinuka mahali pa juu, kinachotokea ni kwamba ukombozi unaanza kuchukua nafasi immediately. Alafu anasema nao utakuwa mtakatifu. Anasema katika huo mlima utakuwa mtakatifu. Maanake unapopanda katika viwango vya utakatifu, anatuambia katika kitabu cha Waebrania ya kwamba tafuteni kwa bidii sana kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, maana pasipo huo utakatifu haiwezekani kumuona Mungu, hakuna atakayemuona Mungu. So now utakatifu unakuwa nao ni kitu ambacho kinakusustain katika mlima wa Mungu. Utakatifu, maisha utakatifu yanakutunza katika mahali pa juu palipoinuka. Kwa wakati wowote adui anapotaka kugusa maisha yako, kugusa biashara yako, anakuta uko katika mahali palipoinuka na umeshikiliwa na usafi, utakatifu. Na wakati kunapokuwa na ile hali, maanake ukombozi unaendelea kuchukua nafasi katika maisha yako. Alafu anasema na nyumba ya Yakobo watamiliki miliki zao. Sasa ukisoma huu mstari unagundua unaanza kwanza kwa kuinuka, kupanda juu katika viwango vya Mungu, mahali pa juu palipoinuka, then una maintain usafi, utakatifu. Alafu ukisha maintain utakatifu na usafi, maandiko yanasema ya kuwa unaanza kumiliki miliki yako. Kwa hiyo unapokuwa mahali pa juu palipoinuka, ukombozi wa ufahamu. Na tunapozungumzia ukombozi wa ufahamu, maana ni kwamba unaanza kutengenezwa kuwa na ufahamu wa kiungu. Then ile process inapokamilika, unajua nini cha kufanya, unaanza kumaintain holiness, utakatifu katika maisha yako. Unapo maintain ule utakatifu kwenye maisha yako, una uwezo wa kuanza kumiliki miliki ambayo Bwana amekukusudia umiliki katika maisha yako. So asubuhi ya leo natamani nikutie moyo ujue ya kuwa bado Mungu ana haja na wewe, bado Mungu anakuwazia mema, bado Mungu anakuhitaji. Anachokitaka ni wewe upande juu katika viwango vya Mungu. Haleluya! Uinuke kutoka hapo ulipo, upande katika viwango vya juu vya kiungu. Mpendwa mtazamaji, najua umesikiliza ujumbe huu na naamini kuna jambo ambalo Bwana amekusaidia kuelewa Katika ujumbe huu. Nataka niombe pamoja nawe wewe ambaye umekuwa ukisikiliza ujumbe huu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja, wa kike na wa kiume, baba na mama, kijana, binti, wote ambao wamesikiliza ujumbe huu. Bwana, ninakusihi, achilia neema ya kuinuka katika viwango vyako ndani ya maisha yao. Katika maisha yao Bwana, wakauone uweza wa nguvu zako, wakauone utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu Kristo, kila roho inayoshindana nao, kushindana na maisha yao, kushindana na kuinuka kwao, kushindana na kusimama kwao, iharibike kwa jina la Yesu Kristo. Roho za magonjwa, roho za kukata tamaa, roho za kuhangaika, roho za kukataliwa, kwa jina la Yesu haribika, achia kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asante Roho Mtakatifu, maana wewe ni mwema. Mpendwa mtazamaji, Mungu akubariki sana. Mungu azidi kukutunza kwa kusikiliza ujumbe huu. Na kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawasiliana nami kwa namba ya simu ifuatayo 0678422984. Lakini pia nakukaribisha kwenye YouTube channel yangu kwa jina la Joshua BM. Inapatikana YouTube pale, na ukifika pale utakutana na mafundisho tofauti tofauti yatakayojenga na kukuza imani yako katika Mungu, lakini pia yatakayokusaidia kupanua wigo wako wa maisha haya ya Ukristo katika ufalme wa Mungu. Now, kwenye mitandao ya kijamii kama vile Instagram, Facebook na TikTok, napatikana pia kwa jina la Joshua BM. Karibu sana, naomba usubscribe kwenye YouTube channel yangu, comment, like na kushare. Nitaona pale na mimi nitarespond. Lakini pia ni follow na kunifuatilia katika mitandao ya kijamii TikTok, Instagram na Facebook. Karibu sana, Mungu akubariki. Siku yako izidi kubarikiwa, siku yako izidi kung'aa na uone utukufu wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom, shalom. You are blessed.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.